Katibu wa Siasa na Uenezi wa Chama cha Mapinduzi CCM Hamis Mbeto Hamis amewasisitiza viongozi wa chama hicho kuendelea kuwajali makundi ya watu wenye mahitaji maalum ili waweze kujikimu kimaisha. Wito huo ameutoa wakati akikabidhi sadaka iliyotolewa na mwakilishi wa jimbo la Mfenesini Mheshimiwa Machano Othman Saidi kwa ajili ya kuwasaidia watu wenye mahitaji maalum wakiwemo wazee, watoto, mayatima pamoja na mabalozi wa Chama cha Mapinduzi CCM wa jimbo hilo. Amesema ni muhimu wananchi kuendelea kushirikiana pamoja na viongozi wao waliopo madarakani ili waweze kuwatatulia changamoto zao hasa wenye mazingira magumu.
Ana moyo na anatia nguvu viongozi wenzio wa CCM. Chama chetu ni cha kujitolea, lakini kama kiongozi wa wananchi anasema hapana, tulichokuwa nacho basi tugawane na wenzetu. Na mimi nitaendelea kuwasemea viongozi kama hawa, viongozi wanaounganisha watu, viongozi wanaojenga chama chetu.
Naye mwakilishi wa jimbo la Mfenesini Mheshimiwa Machano Othman Saidi amesema lengo la sadaka hiyo ni kugusa nyoyo za makundi hayo ili na wao wapate faraja wakati wa kusherehekea sikukuu ya Eid al-Fitr, ikiwemo kukijenga na kukiimarisha chama hicho.
Kwanza tuna dhamira mbili: kujenga Chama cha Mapinduzi kwa sababu wengi ni viongozi, kuwapa moyo na kuhamasisha zaidi mabalozi, lakini ya pili ni kutoa sadaka tu, kwa sababu baada ya mfungo wa mwezi wa Ramadhani, ili wale wananchi wote waweze kupata chochote cha kuweza kuwasaidia na maandalizi ya sikukuu.
Nao waliopewa sadaka hizo wamemshukuru mwakilishi huyo kwa kuwajali na kuwapa sadaka hizo ambazo zitaleta furaha katika familia zao.
Na watoto na mama watoto, nashukuru Mwenyezi Mungu amenipa mama watoto wangu amepata kuvaa, watoto watapata maandazi kwa kuwanunulia unga.
Itanisaidia kuwa kama wenzangu, kama kuwa na baba na mama. Kwenda Kariakoo, napata kwenda kutembea, nitafuatana na wenzangu.
Hali ngumu na tuna watoto, akitutolea kama hivi zinatusaidia kwa sikukuu, kwa matumizi mengine madogo madogo.
Sasa kama hiyo kanga kwenda kumpa mke wangu na pesa ataenda kutumia.
Zaidi ya shilingi milioni 16 za Kitanzania zimetumika kwa kutoa sadaka hizo kwa wananchi na mabalozi wa CCM ndani ya jimbo hilo.